Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Kwa majina naitwa Sara Mwambinga, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mtakatifu Agustino jijini Mwanza na pia ni CR wa Linguistics na Literature. Ili swala mimi kwa upande wangu naliona ni zuri kwa sababu hiyo ukatili wa kijinsia naweza nikasema kwamba unasababishwa na sisi wadada especially. Alafu pia naweza nikasema kwamba inaweza ikasababisha na wakufunzi, nikimaanisha malecturer. Kwa upande wa kwamba ni sisi wadada ni vile ambavyo tunakuwa tunavaa nguo ambazo hazistahili. Na kitu kingine, kwa mfano tuseme lecturer ametoa kazi. Umeona, labda ametoa group discussion au ametoa hizi nini test. Unakuta mdada hafanyi. Umeona? Hapo naelezea kwamba sisi wadada ndio tunaofanyaje, tunasababisha. Huyo mdada hafanyi hiyo kazi. Umeona? Anakuja anatoa tena nyingine hafanyi. Labda anakuja kutoa tena makeup tena hafanyi. Inafika kipindi anakuwa zile nini coursework anakuwa hana. Inabidi aanze kumfuata lecturer sasa. Aanze kumuomba kwamba maki asipokuwa na coursework timisi mitihani hawezi kufanya. Anaenda anamuomba, na ule uendaji wake unakuta anavaa nguo ambayo, yani anavaa nguo ambayo inaweza ikamshawishi nani lecturer, kwa sababu lecturer unajua ni binadamu. Kwa sababu ile nguo anayokuwa amevaa, yani sasa lecturer anasha kuconcentrate jinsi ya kumsaidia yeye pale kwamba afanyeje labda ili zile coursework zake zibalance, anaanza kufikiria mambo mengine. Unaona? Ndio hiyo inasababisha hiyo lecturer anaanza kufanyeje? Ataanza hata kumtongoza, kumfanyia nini, unaona? Hiyo ndio inasababisha kwamba tunaanza kulalamika sisi tunafanyia ukatili wa kingono, lakini inakuwa ni sisi wenyewe ambao tunafanyaje? Tunakuwa tunasababisha. Ushauri wangu ni hivi kwamba kina dada jamani, tujitambue. Umeona? Kwa sababu kuna vitu vingine tunasema hata kwenye maandiko kwamba kuna dhambi nyingine za kukimbia kwa miguu. Mtu uvae vizuri, Uvae vizuri, yani kama sheria ya chuo inavyosema, unapokuja chuo umevaa nguo ya aina gani, basi ndio uvae hiyo nguo ambayo inaweza kukustiri wewe ili kuepukana na hivi vishawishi vidogo vidogo. Ni dawati ambalo tumeamua kulitengeneza kwamba liwasaidie wakina dada na pia hao wakina kaka, kwamba mtu anapokuwa anafanya hicho kitendo au anaenda kuripoti sehemu husika.
Kwa majina naitwa Happiness Joseph, ni founder wa Brilliant Ladies Club. Ni club ambayo inajihusisha na masuala ya wasichana sana, lakini pia inajihusisha na masuala ya movement za kupinga ukatili wa kijinsia. Kongamano hili tulileta mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya jinsia, lakini pia kongamano hili limehusisha watu wa jinsia zote, maana ukatili haufanywi kwa wasichana tu, lakini hata kwa watoto wa kiume ukatili unafanywa. Ndio maana tukaleta kwa jenda zote ili kuwa wawe na elimu wote. Tusimwache mtoto wa kike akapata elimu, lakini mtoto wa kiume akaacha kupata hiyo elimu ya jinsia.
Naitwa Godson Mbilinyi, ni mwanafunzi wa Mass Communication, mawasiliano ya umma, mwaka wa tatu katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT hapa Mwanza. Na limekuja kwa wakati mwafaka, naamini sasa litakwenda kusaidia kupingana na vitendo vya ukatili, kwa sababu vimekuwa vikilaizi na hasa kwa jamii zetu zimekuwa ni ngumu sana kutoa elimu. Tuanze na matawi ya chini kabisa ili kusaidia jamii.
Tumeona kwamba wanafunzi wengi, 60% ya wanafunzi wengi kwa namna moja au nyingine wamekuwa ni wahanga wa masuala ya unyanyasaji wa kijinsia upande wa kingono. Sasa tumeona hili jambo limekuwa limewekwa na ukimya kutokana na mila na taratibu zetu, kuona kwamba masuala ya kingono kuyasema bayana ni kama tabu, kwamba hii ni aibu fulani. Lakini watu wamekuwa wakikumbana nayo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumeona kwamba iko athari kubwa, au taifa litakwenda kuwa na watu ambao wapo kwenye migandamizo ya kijinsia, wenye kudhalilishwa utu wao, ambao hawataona haki zao, au watakuwa wenyewe wanaishi katika maisha ya thonona kwa sababu tu hawakuweza kutoka nje na kusema kwamba wananyanyaswa kingono kutokana na walimu, au wananyanyaswa kingono kutokana na jamii inayowazunguka, au watu wao wa karibu, au wakubwa wao wa kazi, au watu wao wa familia.
Kwa ni lazima tuendelee, yani kiwe ni kitu ambacho ni mwendelezo. Kwa nawashukuru sana Brilliant Ladies ambao wamefanya leo kwenye kongamano hili kwa chuo cha SAUT, lakini hapa mkoa wa Mwanza tuna zaidi ya vyuo takriban 22. Kwa hiyo nimesema kwamba kupitia taasisi yangu ya Wanawake na Hatamu tutaenda kuwawezesha, kwa sababu wameonesha njia, tutaenda kuwawezesha katika miezi 6 mfululizo kufanya makongamano haya katika vyuo vyetu vyote vikuu ili kuleta uhai katika wanawake, tujenge taifa lenye hadhi, lenye watu wanaojua haki zao, wanaoishi katika uhuru na bila unyanyasaji wowote ule.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.